Dada vipi?
Poa.
Mzima?
Fresh.
Hivi tunaweza tukapata muda wa kuzungumza?
Hapana, nina haraka.
Kwa nini dadangu?
Nina haraka.
Kabisa.
Eh.
Sister, usiwe hivyo. Usijali. Hata kama ni muda wako nitakulipia muda wako.
Unaweza kuongea shida yako tukiwa hapa hapa. Sawa?
Sasa dadangu, kama unaweza kuweka kope juu ya kope zingine, kucha juu ya kucha nyingine, hivi unaweza kushindwa hata kuniweka na mimi hesabu?
Yaani bora nikaeka mbwa paka, lakini sio yeye na sura yako hujatoke na mimi. Ukiniangalia mimi naweza nikatoka na wewe kakaangu.
Kwa hiyo mimi thamani yangu ni zaidi ya mbwa. Yaani nitafanya lolote mradi nikupate wewe.
Chana mimi wewe.
Haina shida, wapo wengine walizingua kama wewe. Lakini lazima nikupate tu. Mwanajeshi haogopi vita. Iwe juu ya kitanda, iwe chini ya maji, lazima nikupate.
Mume wangu anayenisumbua ni huyu hapa. Huyu ndo anayenisumbua.
Yaani wewe mdada umechanganyikiwa. Kwa sababu nimekwambia tu nakupenda ndio kila mwanaume unakutana naye.
Eh, huyu ni mume wangu, huyu ni mume wangu.
Mume wako?
Mume wangu ndo huyo, acha kumwangalia mpasue.
We, kazi yako ni kufuatilia wanawake za watu.
Upigwe wewe.
Aisee, nikwambie kitu, hamna kitu kama hicho. Huyu sister ni muongo.
Eh, ni kweli wewe, ni kweli, ni kweli ulikuwa unanifuatilia, ni kweli.
Sikia, huyu ni sio kama mimi nilikuwa namfuatilia.
Ni kweli ulikuwa unanifuatilia.
Mimi nimetoka zangu hivi.
Wewe acha uongo.
Unamfahamu? Unamfahamu huyu kijana?
Mimi simjui mume wangu, amenifuatilia tangu natoka nyumbani.
Aisee bro, mimi nimetoka zangu hivi, nimetangulizana naye. Tuna mgeni, mimi mwenyewe mgeni mitaa hii bro.
Acha uongo, acha kunisingizia. Mume wangu ndo huyu, ndo huyu.
Bro, mimi mwenyewe mgeni mitaa hii bro. Sawa? Mimi nimetokea hivi namuulizia.
Ndo huyu, upigwe, upigwe.
Nikwambie kitu, hiyo mara yako ya kwanza na
Mimi mwenyewe mgeni mazingira haya.
tembea selo.
Siwezi kufuatilia bila haina noma aisee.
Ila nione.
Haina noma, tutakuja kukutana.
Toka hapa.
Tutakuja kukutana.
Amenikira kwa ananifuatilia fuatilia kama mbwa.
Naona fuata na watu unawajua.
Mimi simjui kwa tuko zangu nyumbani.
Kwa nini akufuatilia kufuatilia?